CFAM TV, House of Prayer.
Oh, hallelujah.
Tang'amai enchata lolaitoriani Yesu. Wewe ni Mungu
My God. Hallelujah. Unaweza simama.
Yes, Lord.
Unaweza simama.
Indim aitasho.
Hallelujah. Asante Bwana kwa Mungu aliye hai. Bila wewe Mungu siwezi, bila wewe Yesu siwezi, wewe bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Mungu siwezi, bila wewe Yesu siwezi mimi, bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Yesu siwezi, bila msaada wako siwezi, bila msaada wako siwezi mimi, bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana siwezi, bila nguvu zako siwezi, bila neno lako siwezi Bwana, bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana siwezi, bila neno lako siwezi, bila neno lako siwezi Bwana, bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana siwezi. Kila mmoja sema na Mungu. Naomba kila mmoja azungumze na Bwana.
Irorie kila obo Enkai.
Kila mmoja azungumze na Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Irorie Enkai. Tenkarna magilani e Yesu.
Mwambie Mungu akurehemu.
Tiaki Enkai meking'urie.
Tumwambie Mungu atusamehe.
Tiaki Enkai mekitapaliki.
Maana mara nyingi tumeacha madhabahu.
Amu ore nkatitin kumok kitung'aitie orperere.
Kitabu moja kwa moja kwenye kitabu ya Walawi,
Empalai Oolawi.
kitabu ya mambo ya Walawi,
Empalai Oolawi.
mambo ya Walawi,
Keji taa nejia te
mambo wewe sema tu tafsiri neja ntokitin mbaa Walawi.
Mbaa Oolawi.
Yes, mambo ya Walawi.
Mbaa Oolawi.
Haleluya. Mlango wa 21.
Ematua e 21.
Wale watu wamekosa leo watakosa kitu ya maana ambayo hawajawahi sikia kwa maisha yao.
Ore lelo taata lemetii nelau entoki etipat neitu aikata ening tenkishui enye.
Mstari wake wa 16,
Orkereri lenye le 20 le
16,
16,
twende tumalizie 22.
maapiti aidip 22.
Biblia inasema kisha
Nirorie Olaitoriani Musa
na kumwambia, nena na Haruni umwambie,
nejoki, irorie Aaron toliki,
mtu awaye yote wa kizazi chake chako,
ore oltung'ani pookin leishoi enye,
mtu wa kizazi chako wewe
oltung'ani leishoi enye pookin tiatua ishoritin enye,
katika vizazi vyao, aliye na kilema asikaribie kusogeza chakula cha Mungu wake.
Ore ilo maima nemenyikaki peemenyikaki ilo perere lenkai.
Kwa kuwa mtu awaye yote aliye na kilema hata karibia,
Amu ore oltung'ani pookin ora maima nemenyikaki.
mtu kipofu au kiwete au mtu aliye na pua iliyoharibika
Oltung'ani pookin maima modooni, oltung'ani otarruoyie enkume,
au aliye na kitu kilichozidi vipasavyo mwili,
arashu oltung'ani oota ntokitin naatogiroitie osesen lenye,
au mtu aliyevunjika mguu au aliyevunjika mkono
arashu oltung'ani otigile enkeju arashu olotigile enkaina,
au aliye na kijongo au aliye na kibeti au aliye na kilema cha kijicho, cha jichoni.
arashu oloota batishu enkong'u enye,
Umetafsiri kijongo, aliye na kijongo, aliye na kibeti.
enkarrueishu, oltung'ani oota enkarrueishu, oota embene,
Ngoja tutasoma kwa ile usikie hiyo ni nini. Aliye na kilema cha kijicho jichoni,
oloota oltung'ani torrono enkong'u,
aliye na upele
oltung'ani oota orpepedo,
au mwenye buba.
arashu oltung'ani lemeyiolo airoro.
Hapana, buba sio bubu.
Mayiolo.
Au aliyevunjika mapumbu. Hata hiyo tafsiri.
Mayiolo.
Mtu awaye yote wa kizazi cha Haroni kuhani aliye na kilema asikaribie kuzisogeza sadaka za Bwana kwa njia ya moto.
Oltung'ani pookin lina ishoi e Aaron peemenyikaki aitinyikaki olasar ilo perere.
Ana kilema hiyo, ana kilema huyo asikaribie kusogeza chakula cha Mungu wake.
Oltung'ani maima peemenyiku aitinyiku ina daa enye.
Atakula chakula cha Bwana Mungu wake
Akenya endaa Olaitoriani Enkai enye
katika hicho kilicho kitakatifu sana
tina sinyati oleng
na hicho kilicho kitakatifu.
oina sinyati.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiani enkarna Olaitoriani.
Baba, kwa jina la Yesu, bariki neno lako
Olaitoriani tamayiana ororei lino kigira aapuo ainining'.
tunapokwenda kusikiliza. Naomba neema yako na rehema zako iwe pamoja nasi.
Kaomon empiris ino orng'ur lino peeku tenebo yiok.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru.
Tenkarna kitok e Yesu aatomono naisho enashe.
Amen.
Amen.
Ero somare na kutok mpatie mic asome amu kayieu nening kulo Maasai nena kulie tokitin naagol sidan. Nataka msikie.
Kayieu nining'ining'i.
Yes. Hallelujah. Ili na wakati anasoma unajichunguza, wewe uko na hiyo shida gani?
Ore egira aisoma, ng'ura kewon kaa nyamali iyata, kaa maimaisho iyata tosesen.
Ni kilema gani? Twende. Yes, arushu. Tarwishu. Kiwete. Aya.
Nitoki Olaitoriani ajoki Musa, tiaki Aaron, meetae hoo obo tiatua eishoi ino tooishoritin enye pooki oota entioto oidim atinyiku aitarasai emukate Enkai enye. Amu meetae oltung'ani oota entioto oidim atinyiku, oltung'ani modooni ashu ormaima, oltung'ani tarruesh ashu olemelulung'a osesen, ashu oltung'ani ogila enkeju ashu ologila enkaina anaa oloruja enkoriong' anaa orkuriot lemebulu
Yes, orkuriot lemebulu. Kwa hiyo kina kama ile ingine nimeonaga rasmi. Kenya sijaona mwili watu naitwa ingine kidogo kidogo fupi fupi kama ile doctor, watu kama hiyo.
anaa oloota oltialei.
Oldialei.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mesisi Olaitoriani.
Kama unaandika, andika,
Ingerito ingero nji
andika sadaka
olasar.
ni chakula ya Mungu.
Ore olasar naa endaa Enkai.
Sadaka aina zote ni chakula ya Mungu.
Ore olasar pookin naa endaa Enkai ang'.
Nataka nizungumzie kidogo tu, niweke kwa muda, maanake muda nizungumze tu kwa kidogo kwa muda mfupi.
Kayieu ake naimaki tenkata dorrop
Siku nyingine nitafundisha kwa undani zaidi kuhusu hiyo.
naa kalo aiteng'en tenkaguti toonkulie olong'i enkipirta ina.
Maneno haya ni Mungu alikuwa anazungumza na Musa na Haron, ambaye Haron alikuwa ni kuhani ama kwa wakati huu ni mchungaji.
Naa Olaitoriani apa ogira airorie Musa pee irorie Aaron, naa ore apa Aaron naa ninye olairitani terishata naijo ena.
Na Mungu akawa anatoa taratibu
Egira Enkai aitayu imbarakinot
na wale watu ambao wanapaswa kusogeza chakula ya Mungu ambaye ni sadaka, fungu la 10, sadaka hizo hasa ambazo ndio zinaitwa mahali vilivyo takatifu sana, na jinsi ambavyo atakavyo Mungu alivyowaruhusu kutumia hizo sadaka, sehemu ya 10 ndio zinaitwa sadaka, ndio zinaitwa chakula ya Mungu.
nchere iltung'anak apa ooyieu nitinyiku ayau lelo asarri, lasarri oopejori, lasarri loomatuai e 10 okulie ake asarri, iltung'anak oikununo aja ooyau aitinyiku orperere.
Lakini ameeleza yule mtu anayepaswa kuwa kuhani ni mtu wa jinsi gani, aliye na kwa ufupi ni mtu asiye na kasoro yeyote wakati ule katika mwili wake.
Kake etolimuo nchere nibalunye oltung'ani lemeeta eleyiata tosesen lenye oidim ataa olapolosani tina rishata apa.
So alitakiwa mtu ambaye ni yuko safi,
Keyieuni oltung'ani laa kikishaan katukul.
yaani mtu aliye mzima, asiye na kitu iliyozidi na asiwe na kitu ambayo iliyozidi, na asiwe na awe mtu mkamilifu asiye na kasoro yeyote katika mwili na maisha yake.
Nchere peeku oltung'ani olulung'a lemeeta eleyiata tosesen lenye.
So alipaswa awe mtu mzuri.
Neeku oltung'ani sidai.
Lakini wakati huo ilikuwa ni kwenye Agano Jipya na agano ambalo na agano na maneno ambayo Mungu alimwambia Musa na Harun kuhani, yeye na kizazi chake yote.
Ore inakata naa olning'o musana naa peejoki Olaitoriani Aaron tenebo weishoi enye pookin.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya siku ya leo.
Ashe tenkaraki ena olong',
Asante kwa ajili ya watu wako, kanisa lako tukufu
ashe tenkaraki nkera inonok, kanisa ino sinyati
ulilonunua kwa damu yako ya thamani.
linyang'ua tosarge lino letipat.
Sistahili Mungu
Manarikino ninye Enkai
hata kupokea chochote kwao,
ata atang'amu toki teninche
maana Mungu ni ole wangu, ole wangu
amu ore Enkai oi iyie oi nanu
nisipo ihubiri injili hii, nisipotunza
tenemaliki ele kilikuai, tenemaramat
kanisa lako tukufu
kanisa ino kitok
uliloniweka
likitipika
ili nilitunze na kulisha
paaramat naitoti naomonoki
na kuwaombea siku zote za maisha yao.
toonkolong'i pooki enkishui ai.
Bwana, niwezeshe,
Naa indimieki,
niwezeshe
ndimieki ake
niweze kukamilisha kazi
paidim aitululung'a ena siai
kwenye mji huu na wilaya hizi
tenaang'
Ya Kajiado na Longido
Ele kerenket lorkejuado Olongido
na Masaini kote,
Ormaasai pookin telulung'ata.
niweze kutimiza kazi yako. Ninakuabudu Mfalme wa mbingu na nchi.
Orkingi lenkitoria.
Wewe ni mwema sana kwangu,
Ira supat oleng tenanu.
umekuwa kimbilio, umekuwa msaada, umekuwa mfariji wangu wakati wa shida na mapito na vita,
Itaa enkuetikino, itaa eretoto, itaa olailejilejani tenkata enyamali olarrabal, intashe tenebo nanu.
umesimama nami. Mungu wa mbinguni, asante.
Enkai ekeper ashe, ashe Enkiyang'et Sinyati tokuna kishoorot.
Asante Roho Mtakatifu kwa matoleo haya. Wakumbuke
Tadamu
watu wako, wabariki.
iltung'anak linonok, tamayiana.
Wamenilisha pamoja na nyumba yangu, wamenivisha, wamenivalisha, wamenivisha.
Aitotio tenebo enkaji ai naashomo aishop naitoti naitadamu
Bwana, wakumbuke katika ufalme wako, wasikose kuingia ufalme huo,
tiatua enkitoria ino pee melau pee ejing ena kitoria,
wasiwachwe nje, kwa jina la Yesu Kristo.
pee meing'uari teboo tenkarna e Yesu Kristo.
Na kuabudu ninakusifu, maana wewe ni Mungu wa ajabu.
Aserem naa kaisis amu ira Enkai enking'asia.
Hata sehemu ya 10 ulizotuamuru na sadaka za hiari ambazo ni chakula yako, E Mungu, tumetii, tumekuletea kama vile ulisema, utukumbuke na sisi katika mahitaji yetu yote.
Ata ematua e 10 nishomo aitanap iyiok olasar leyieunoto le endaa ino, iyie Enkai, kishomo aanyit, kiyakitia iyie enaa enitejo. Tadamu sininche yiok tooyieunot ang pookin.
Tunapoondoka kurudi manyumbani, naomba ulinzi wako.
Ekimpang aapuo nkang'itie, aomon.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.